Hey, Bwana Rais. Hey, President, mimi nawaambianga maGen Z namsikie. Ninawaambia na ndazidi kuambia. Huyu William Ruto ndiye anaelewa kucheza hii game ya siasa. Na niliwaambia msijifanye mko na hasira sana kushinda William Ruto. Pia yako na hasira zake. Ama msijifanye mko na hasira sana kushinda wafuasi wa William Ruto ama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Hao pia wako na hasira zao. Wakisema mbaya itakuwa mbaya. Na ndio maana wanafanya vitu wakijua pia uko na watu. Si ati nyinyi mmeamka jana hata hamuna kiongozi, eh? Hamuna party, eh? Mtasikilizwa na nani? Grievances zenu zitaenda wapi? Eh? Mko rudderless, formless, stupid. So Bwana Rais ni mjanja. Rais William Ruto ni sharp. Huyo ni master, political master. Niulize mbona? Alikuwa Western Region, Rais William Ruto amekuwa na majamaa wawili, Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, na Moses Masika Wetangula, third in command. Eh? Sasa unajua amefanya nini? Aliona kelele kina Eugene, Trans Nzoia County, Ruto hupata kura half half, ana issue. Akaona wacha aongeze mtu mmoja alock Western Kenya 2027. Akaongeza nani? Oparanya, waziri SMEs. Ruto akaona Aisha Jumwa pale Coast aleti ile hiyo mambo ya ile mambo ya nini haileti shangwe sana yake ya influence yake iko chini kidogo. Anajua Mvurya ako sawa kwa sababu Mijikenda yeye ndio favorite. Pia ako na Amason Kingi kama Senate Speaker, pia yeye ni third in command. Ameongeza nani? Joe. Watu wa one man one vote one shilling, muko wapi? Mlima. Ruto hajakoma pale, amesema ya kwamba hii 2027 lazima mambo ijipe. Ruto ameenda Nyanza region, amechukua Raila dangling pale AU. Raila AU, hiyo kitu itamake hata ita go through, na hata kama itaenda bado wame benefit. Ameangalia nani kutoka Abasuba, of which ni assimilated Luos, they have been assimilated by the Luos. Amechukua John Mbadi Homa Bay, sherehe tupu, furaha tele, eh? Haijaishia pale. Ruto kutoka huko akachukua a reformist person, Opiyo Wandayi, amemweka pale, eh? Sasa yeye ataim Oparanya, tuanze sasa. Oparanya anaenda kuimplement mambo ya Hustler Fund ambaye alikuwa anapinga. Our treasurer John Mbadi alikuwa anapinga economic model ya mambo na bottom up. Kitu ingine amekuwa akipinga sana, eh? Alisema to reject finance bill. Wamempea treasury atafute pesa. Hey, ODM you must work best. So hii yote hao watu washanyorosha hesabu ya Mount Kenya na ile maringo wamekuwa nayo. Walikuwa na kila kitu, walipewa ministries, walipewa nini, na hii kitu unajua haishii pale kwa cabinet secretaries, inaenda mpaka chini. Kuna pale zile manafasi zinakuja hata kwa military, Luhya, Coastal, water, ukaanza hiyo ranks zinaanza kuingia juu. Haitakuwa tu ile kusema unaweka strategic pale Mjaluo kidogo, Mkale ama Mkikuyu. Hiyo inaenda kuisha. Waluhya pia wanaanza kukuja juu. Kwa sababu sasa uko well, naona uko well represented. Na hii mambo ya tunasema Gen Z, mambo na kusema oh partyless, faceless, hiyo ni upuzi. So hii Ruto amecheza hiyo game na amemaliza kabisa, amemaliza. Unless Gen Z muamue mkuwe na chama, watu kama sisi tutumie chama tushinde kura ya na tukuwe na say ya pale mbele, but hiyo mambo ya partyless leaderless ni ujinga.
Ni ujinga kabisa, kwa sababu unaona watu wanavuna. Wewe imagine mlienda kuandamana, mmekufa, ndio apate kazi. Oparanya apate kazi. Mnasikia aje wenzenyu wamekufa, mmeincite sana. Saa hii mnakaa with a lot of bitter. Mlisema mko leaderless, mnalia Raila. Mnamulia nini? Raila ni wa ODM. Mnalia sijui nani na nani. Hawa ni watu wako na chama, wako na viongozi, wako na wafuasi. So hiyo bitterness iishie hapo. Mjifunze kuwa na akili na kufanya shughuli venye nafaa. Hii ni siasa. So imeenda hivyo. Imeenda. Anasema rais, hongera sana, acha nchi isonge mbele. Watu wasifikirie watakaa tu kwa simu 24 hours ku create content. Iwalikaa inawalisha iwalishe basi, lakini watoze ushuru pia. Watu wafanye kazi, wajihusishe na biashara au kilimo au teknolojia. Hiyo upuzi zingine nonsense. Mtu anataka vitu itoke from nowhere. Hakuna siku. Lazima watu wajitume.